Hujambo na karibu katika kipindi cha siku ya leo hii inaitwa Neno la Uzima Group. Ni kipindi ambacho kinakujia kwako kila wakati kwa mtandao wa YouTube. Tumezungumzia mada nyingi sana, tumezungumzia mada kuhusu maombi, lakini leo sasa tunataka tumalizie kabisa, kwa maana tuna mtumishi wa Mungu ambaye ametutembelea, ni mmoja wetu kuanzia sasa hivi, tulikuwa naye kipindi kilichopita na atakuwa pamoja na sisi. Kwa hivyo leo kuna mengi ambayo tunaenda kuongezea kuhusu maombi, hivyo ni kukaribisha sana katika kipindi. Ningependa Bwana Daniel tufungulie kwa heshima, tufungulie na maombi.
Asante sana Baba Mfalme, tunaja mbele zako wakati mwingine, tunasifu jina lako mtakatifu Jehova. Tunaomba Baba, tunapoenda kuanza kipindi hiki utuongoze hadi tamati, tutasifu jina lako. Yala hata tunaenda kuzungumza mahali hapa, tunaomba Baba ukatutumie tu kama chombo, bali maneno zikatoka kwako Jehova, kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Kwa kujitambulisha haraka haraka sana, mimi naitwa Christopher Biteremo.
Kwangu mimi mwenyewe naitwa Daniel Kipkoech.
Nami niite Kering Caleb.
Najulikana kama Pius Lochomoi.
Naam, asante sana. Tumefungua mada na kwa kuwa wewe ndio mgeni ambaye ulitutembelea na umekuwa mmoja wetu, Bwana Pius, tuambie kipi ambacho unaweza kusema ama kuzungumzia kuhusu maombi. Kwa kuna version nyingi za maombi watu wanafanya maombi tofauti tofauti, formula ziko nyingi, doctrine ziko nyingi. Kipi ambacho unaweza kusema na njia gani ndio sahihi ambayo watu wanatakiwa watumie kuomba, ama mpangilio ni gani kulingana na wewe? Tupe kile ambacho uko nacho. Unaweza kutumia lugha yoyote, najua labda unaweza.
Napenda kuchanganya ndimi, hivyo ndo Waswahili wanasema. Nianze kabisa kwa kuwashukuru nyinyi nyote, na kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii siku. Biblia inasema aliumba hii siku na yote ambaye ameumba ni mazuri na ni mema. Nianze kwa kujadili jambo ambalo umenipa kuhusu maombi. Prayers, kitu ya kwanza watu wanajua ni conversation between a human being and a God. Na hivyo ndio Biblia inasema njooni tujadiliane. Kwa hivyo kuna negotiation, kuna conversation hapo katikati. Lakini jambo la tunastahili kuangalia, tunajua if the prayers cannot move you, it cannot move the heaven. Kwa hivyo maombi inastahili ifike kiwango ambayo inakumove, it moves you, ina move your heart. If the prayers does not move you, that prayers will not move the heaven. And you know our target always, our prayers to reach where?
Heaven.
To the Father.
Yeah.
Another thing concerning the prayers is that people, we are doing the prayers, I can say maybe without including maybe the will of God. The Bible says that we have the confidence because we are asking this by the will of the Father. That is the confidence that we have. The Bible, what the Bible says. So we find that in what wakati tunafanya maombi, tujaribu sana kuinclude the words of the Lord hapo katikati, because even the God himself anaheshimu neno lake. So tukipata wakati tunahusisha ama tunataja maneno ambayo imeandikwa katika Biblia na katika tukiwa tunaomba, it will move that prayer, it will move. We call it, I think it is warfare prayers. Kuna all kinds of the prayer. Kuna hiyo warfare prayers, we do it by the scripture, thanksgiving and all that, rather than to do the prayer without including the word of God. Unajua watu wengine, you go to the prayer, you say Father this and that, and then you close. You have not included the word of God. It is good to include the word of God. And prayer supposed to move you. When the prayer moves you, it will move also the heaven.
Okay.
Okay.
Because of time ningependa tunaenda kwa tutarukaruka kwa some things ambazo ziko kwa katika jamii ambazo zina affect sana Christianity. Kuna hii kitu nishawahi kusikia inaitwa prayer walk. Na hii point utaijumulisha pamoja na Prayer watches.
Yeah.
I think ume come across something like that. Prayer watches.
Prayer watches, pengine hebu guzia kidogo in details.
Bado? There's some people they believe that kwamba mtu anatakiwa aombe asubuhi saa 12, saa 3, saa 6, saa 9 jioni, saa 12 jioni, saa 3 usiku, saa 6 usiku, saa 9 usiku, hivyo at an interval of 3 hours.
Capture tu.
Oh, have you come across something like that?
Maybe if I will ask, pengine walikuwa katika kipindi, if they were a target, maybe tuseme there is something na, najua hiyo kitu ni kama fasting. Mlikuwa mna target kitu fulani, mkasema kama kikundi we'll do these prayers at a sequence of 3 hours for a period. Maybe I can say for a period, but it is not necessary. It is not necessary. Maybe museme it was for a period, which it is correct, but it is not necessary. That is not necessary for everyone.
Okay.
Yeah.
There are some churches that have made that to be their routine.
Okay.
That's why nauliza, do you know about this and is it a must? Is it correct?
No, no, no.
Another thing, I wanted also to ask about that prayer walk. Some people, they wake up at around 2 usiku, saa 8 usiku, saa 9. Then they walk around the town, they walk around the street in something they call prayer walk. They'll be back to their houses by 6.
Okay.
What's your take on that?
Okay, one thing we used to call night vigil. Night vigil. Maybe the target, it is not a bad thing. It is not a bad thing. So long as also it is aligned with the will of God. Sometimes maybe the voice of God has come to someone, do this and that. Our God also anapeana instruction, do this and that. Maybe for someone to do like that. And sometimes when you see people are walking around, I can say that maybe they want to win the territory. I shared something, I think it was in a group, pahali tulikuwa prayers one day, and I say that the desire of God for the kingdom come, it is not only for our hearts, but also for the territory. That is why it has to influence the territory. And each territory, it has its own spirits. Are you getting? That is why, and the only thing that maybe to overcome the territory is doing by prayers. And maybe this thing that they are doing at night, I can say it is good. It is good. It is good. It is not a bad thing. Yeah.
Okay.
And also, it's something that work.
Okay.
Yeah.
So is it advisable? Acha nimalize hii alafu you ask the question. Is it advisable kwamba now the preacher wa kanisa achukue sasa ikuwe ni a delegation of, it's a duty delegated to the congregants ya kwamba they must do that?
No.
Yes.
Prayer mostly that we are doing in this, maybe someone is doing in night or whatever, we used to call it in prayers inaitwa secret. You are building yourself at a secret place. You are winning a territory in a secret place. So it is not something that we must force people. No. We don't have to do that one. Again, the prayer, mtu sometimes hiyo neema ikirest kwa mtu, unaweza fanya, unaweza omba mchana, mwingine anaomba usiku, na yote inaitwa maombi. Yeah. So it is not something that we should force the churches.
Okay.
No.
Acha Caleb aseme jambo.
Mi nilikuwa tu na swali. Ukiangalia sana kwa Biblia kuna mahali wamesisitiza sana kuhusu maombi ya saa 9. So what is this special thing about these prayers of three?
The day that the Jacob, is it Jacob mwenye aliwrestle na malaika?
Alikuwa Jacob.
Aliwrestle saa ngapi?
I don't know the time, no. I'm not sure.
Maybe you have to go and check it.
I'm sure I'll check for it.
But I've heard There is mystery about doing the prayers at that time.
Yeah. Saa 9.
There is mystery. And also, it is something like a covenant.
Something that it is mentioned in the Bible, we used to call it like covenant. So, like for example, there is a time that Esther, it was Esther, he was praying and facing the Jerusalem. And there is something that Solomon says, when someone pray and face Jerusalem, may his prayers be answered. So there is a covenant. There is a covenant. So it is something mentioned in the scripture. So it is something very motivating. Also, as we should engage in that. Yeah.
Pastor Dan.
Asante sana kwa swali nzuri ambaye mtumishi Caleb ameuliza kwamba kuhusu saa 9 usiku. Hata ukisoma Biblia vizuri inasema kwamba Kornelio alipotoa nini sadaka zake ilikuwa saa 9 na akaambiwa kule juu mbinguni maombi yako yamesikika juu mbinguni. So unaona ukifuatilia mambo na saa 9 ni kwamba ni saa ambaye unajua sasa, unajua pia hata Biblia inatueleza kwamba ambao wataona ufalme wa mbinguni ni wenye nguvu. Wenye nguvu. Sasa inamaanisha kwamba sio lazima tulale. Hata ukifuatilia ile story ambayo Yesu alifika mahali pale anaambia wanafunzi wake kwamba msilale ndio msiingie katika majaribu. Inamaanisha kwamba si ati kulala kimwili. Wakati mwingine hata tunaweza lala kimawazo. Wakati mwingine tunaweza lala kimawazo. Lakini tu siku ya leo tu ningetaka kumuuliza tu maswali labda mawili mtumishi wa Mungu ambaye amekuja katika kipindi hiki kwamba labda wakati mwingine kama sisi, labda wewe mtumishi, wakati mwingine tunatumia kama mfano umefika labda nyumbani, mmepata msiba na umepata msiba, labda mama, labda baba, na unaenda mbele za Mwenyezi Mungu, kwanza unaanza kwa kushukuru ama namna gani?
Wanasema vyote ambavyo vinavyofanyika ni vya Mungu. Kwa hivyo nadhani utaangalia ni jambo gani kwanza limefanya hii kitu imefanyika.
No, no, no.
La pili, msiba.
Msiba Msiba utajuaje nini imesababisha
No, sometimes you have to draw to see what caused this thing. I think you have heard the people who have gone ahead of confronting the God for someone to come back to the life.
Yeah.
Have you heard? So it is something that you must see. If it is demonic, you have to confront, because you will not allow demonic things to just to kill the people.
Oh yeah.
Yeah.
Oh yeah.
That is why I'm saying you have to see.
I get it, I get Nimekupata sasa.
You have to see what is it, it was the will of God.
Nimekupata. Yes.
Then if it was the will of God, you have to thank. You pray normally, and maybe to pray the grace of God to give you the strength, because it is not easy time, it is difficult time. So you begin by starting by giving thanks. It is not bad. Yeah.
Asante sana mtumishi wa Mungu kwa kujibu vyema sana kwamba hata kila jambo ambayo Mwenyezi Mungu ametenda ni kwamba ni bora kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini mimi mwenyewe ninaweza sema kwamba kwa sababu labda nimehudhuria mkutano sio nyingi sana na sio chache za maombi. Ningependa tu kuambia mtazamaji kwamba kabla hujaomba, labda hata kwa nyumbani kwenu ama mahali popote unapoishi, kwamba ni bora kujenga madhabahu. Jenga madhabahu kwa sababu madhabahu, yani madhabahu, the altar ni mahali ambaye una connect. Ni mahali una connect na Mwenyezi Mungu. Hautakuwa ati kila mahali umesimama tu, labda unakuja mahali unaomba. Hata nyumba yako ikiwa ndogo, tafuta mahali sehemu kadogo. Hata kama after umemaliza kazi yako, kama nyumba ni ndogo, unaweza toa hata kama ni meza na utengeneze mahali pale madhabahu. Sio ati lazima ujenge, bali utengeneze mahali pale iwe sacred. Alafu utakapofika mahali pale unatumia mahali pale kwa kuomba. Ama labda mtumishi, wewe unasema namna gani kuhusu hiyo jambo?
And then Yes, sir.
Na labda kuongezea hapo, ndauliza kwamba is there kama unaonanga watu wanaenda milimani kuomba, kwamba kuna nini kule mlimani? Kwa nini mtu asiombe kwake?
Okay, pengine alikuwa nimetangulia kwa kusema there is something called your secret place.
Yes.
The secret place of everyone, it can be even bed. It doesn't mean you have to go to the up of the mountain.
You can consecrate yourself with God and even under the bed.
Yeah. We call it the time that you and God. It is the time ambayo umetenga wewe na Mwenyezi Mungu. And you know the altar to be built, it is built in the heart. The The altar to be built, that is the time now you switch. Na maybe naweza sema kuna pahali unaweza tenga sehemu ya kwenda unafanya maombi kama venye our brother ameexplain, unaweza tenga place, hapa ndo nitakuwa nafanyia prayers. So it is a secret place. It is a secret place and it is also good. So venye my brother amesema you have to go to the up of the mountain. Yes, it is good, but if you have kumetenga the place, then there is no need.
Okay.
There's something that you must engage yourself is to engage yourself with God. Yeah, that is the most significant thing.
Thank you. Mi nafikiri pia we can talk about altars. We can tutenge muda tuongee kuhusu madhabahu, maana mimi nimesikia kuna kuvunja madhabahu, kuna kujenga madhabahu.
Yeah, okay.
Ningependa pia tutenge muda alafu
Asante sana.
Ngoja kidogo, nataka nigusie hiyo ya altars kidogo.
tuzungumzie.
Altari ni sensitive thing, na altari inaitanishwa na covenant, na ndo ujenge altari. As a Christian we build the altar through the blood of Christ. Na ndo uvunje madhabahu, you break it by using the blood of Christ. Though we'll discuss the way and tuingie in details, we'll create a way.
Yeah, that's a topic.
But that's, yeah.
Asante sana kwa mambo mazuri. Labda kwa mtazamaji wetu, labda siku ya kesho tutakuja kuzungumzia kuhusu madhabahu, lakini kukumalizia tu kwa siku ya leo, kwa sababu tu ya muda, ni kwamba wakati mwingine tunaweza tazama watu wengine kwamba labda wengine wanasema kwamba wameokoka kweli na wanaomba pia, lakini unapata wakati mwingine wanasema kwamba labda kuna wakati mwingine unaweza pata mtu anasema ni kuongeza maji ka chumvi alafu ifanye kazi, labda maombi ifanye kazi, ama labda ndio uchawi usikupate.
Madhabahu.
Labda umewahi mambo kama hayo.
Mambo kama hayo nimeyasikia sana. Chumvi. Swala la
Kuongeza chumvi aje?
kuna chumvi ati ni chumvi ya baraka.
Kuna watu, kuna mali, hata kuna watu ambao wanawekanga maji. Kuna watu ambao hata kabla hujabariki watu ni kwamba unachukua maji na unaweka chumvi alafu unaanza kubariki watu, unasema kwamba baraka itawapata.
Wanaisema ni chumvi ya baraka.
Labda hujawahi fuata mambo kama haya, lakini mambo haya yako humu humu Kenya, si mahali pengine.
Lakini naweza sema si jambo sahihi, sababu kulingana na Biblia, wacha mambo yote to base in the scripture, in the Bible.
In the Bible, yes. Thank you.
Kuna mambo imewahi fanyika hivyo katika Biblia?
Hatuja
Hakuna.
tutaongea. Now that one becomes also another topic.
Sawa. Yeah.
Mambo ya vitambaa, chumvi, nini, whatever, maji,
Unless kuna hii, if we have communion, kenye tunakubaliwa ni communion.
Communion.
Communion imeandikwa.
Hiyo mimi nakubaliana nayo kabisa. Now this should be a topic for another day.
Communion imeandikwa. Okay, no problem.
Kuna vitambaa, kuna maji, kuna sijui nini, kuna chumvi hiyo. So many
Okay, na tutaangalia also mambo ya powers.
Asante sana.
power, yes, yeah, the power.
Because inakuja.
Labda tumepata leo mambo mengi ambazo tunafaa kuzungumzia zaidi, lakini tu kwa sababu ya muda hatuna la kusema, ila tu kukurejeshea Bwana Biteremo.
Naam, asante sana. Tumefikia mwisho wa kipindi. Nikukumbushe kwamba kama bado hujasubscribe katika channel hii ya Neno la Uzima Group, basi huu ni wakati wako. Hapa chini kuna maandishi ambayo yameandikwa subscribe. Ni ya kwako wewe, hakikisha kwamba unagusa pale ile button. Alafu kuna mahali pengine pia hapa pameandikwa like, hakikisha kwamba una like na kushare, usisahau kushare. Muhimu zaidi, kuna mahali pa comment section. Hapo kama una maoni, una swali ama una mapendekezo yoyote kuhusu kipindi chetu, basi andika pale. Hiyo ndio sehemu yako ya kudondosha kile ambacho unakihisi kitakuwa ni kizuri kuboresha kipindi, lakini pia ambacho kitakufaa zaidi. Kutoka kwangu mimi sina la ziada zaidi ya kufunga kipindi. Tukutane tena kesho kwenye mada nyingine, lakini kwa kufunga kipindi, mtumishi wa Mungu Pius, tufungie kwa maombi.
Tuamini na tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakuja mbele zako wakati kama huu, tunasema asante kwa siha na uhai ambayo umetujalia Jehova. Tazama, tulianza na wewe na tunamaliza na wewe, na sifa na shukurani hakika zitakurudia Jehova. Naomba ubariki kipindi hiki na ubariki kila mmoja ambaye tume toa mchango yetu kwa kimawazo katika mahali hapa, na hakika sifa na shukurani zitakurudia. Tubariki na baraka za Ibrahimu na zaidi utuzingire na damu ya Yesu Kristo. Naomba yote, naomba nikiamini.
Amen.